Anaeleza kwamba waziri kivuli wa viwanda na biashara katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mbunge wa Kasulu Kusini, David Kafulila, amesema Tanzania imekuwa ni moja ya mataifa yanayopokea bidhaa nyingi feki. Kafulila amegeukia mamlaka mapato Tanzania TRA na kutaka kushirikiana na mashirika mbalimbali mengine ikiwemo shirika viwango Tanzania TBS ili kudhibiti uingizaji wa bidhaa feki, kwani kwa sasa mabati yamekuwa ni miongoni mwa bidhaa zenye kiwango cha chini zinazoingizwa hapa nchini. Mwanahabari wetu anatueleza zaidi.
Tanzania ni nchi yenye mamlaka sahihi zinazoweza kusimamia uingizaji wa bidhaa zenye viwango, lakini kutokana na uzembe kwa baadhi ya mamlaka kumekuwa ni sababu ya taifa kuendelea kuwa ni jalala la kupokea bidhaa zenye kiwango cha chini, kitu kinachochangia hasara kwa wanunuzi wa vifaa hivyo. Mbunge wa Kigoma Kusini Kafulila amesema huu ni wakati wa mwafaka kwa serikali kuandaa mfumo sahihi wa kudhibiti uingizaji wa bidhaa zisizo na kiwango hapa nchini, kwani mamlaka zilizopo zinastahili kuchukua hatua.
Kwa Tanzania inatakiwa TBS wawe sehemu ya washirikiana na TRA kwenye kudhibiti uingizwaji wa bidhaa feki. Wapewe TBS nafasi ya kushiriki pale ili kusudi tusikague tu mzigo ulioingia na dokumenti zake, bali ubora wa mizigo iliyoingia ukaguliwe pale, ili ukaguzi wote ukikamilika pale, bidhaa inayoingia ndani hiyo imehakikiwa document pamoja na ubora wake.
Kafulila hakuishia hapo, bali akageukia makampuni kutoka nje ya nchi ambayo yamekuwa yakiingiza bidhaa zilizo chini ya kiwango kudhibitiwa, kwani kinyume na hapo kutakuwa na athari nyingi.
Sasa unapoingiza mabati feki ambayo ni substandard, maana yake unaathiri mfumo mzima. Kwanza unaathiri sekta ya ujenzi, lakini pia unaathiri uchumi wa nchi, kwa sababu wanavijiji, watu wa maskini wanajikimu kutafuta kujenga, wanajenga kwa kutumia bati ambalo baada ya miezi 6 linaanza kuota kutu. Mabati yote ambayo walikwisha kuyasambaza yarejeshwe, yakusanywe. Lakini cha tatu, itakiwa mabati yale yachomwe moto kama ambavyo ulivyo utaratibu kwa mujibu wa sheria. Bidhaa feki zikikamatwa zinachomwa moto.
Tanzania ni miongoni mwa nchi duniani ambazo zimekuwa zikishuhudia uingizaji wa bidhaa zisizokuwa na kiwango, kitu ambacho kinatajwa kuchangia kwa kiwango kikubwa cha uzembe na mamlaka zenye dhamana ya kudhibiti vitendo hivyo. Sheila Mkumba, Azam TV.
Naam.